Angalia Alkhair Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ama kwa hakika ni furaha iliyoje katika siku hii ya leo, ni siku ya kuadhimisha Darul Maarif. Hapa tunazungumzia chuo ambacho kimeanzishwa na kuasisiwa vizuri kabisa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir bin Ali, na huu waelekea ni mwaka wa 9 sasa tangu kuanzishwa kwake, na hii Darul Maarif imeenea mikoani kote, na ndio maana wanawazuoni mbalimbali waliotangulia hapa, baraza la ulama, mashehe kutoka mikoani, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, lakini hali kadhalika hii ni taswira nzuri kabisa unayoiona ya vijana wetu wa Darul Maarif waliochukua ilmu mbalimbali kutoka kwa Maalim Juma School. Kama kwa hakika katika siku ya leo ni furaha iliyoje kuadhimisha hili jambo, na muda huu ni ufunguzi, muda huu ni ufunguzi kwa sababu leo hii kutakuwa na tukio kubwa kabisa la kupandishwa bendera, lakini na dua mbalimbali hapa zitasomwa, na walillahi alhamdu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika muda huu yeye ndio mgeni rasmi, yeye ndio mgeni rasmi kwa kila tukio litakalokwenda. Ni maana yake ni kwamba yeye ndio aliyesababisha jambo hilo tulifanye. Ama kwa hakika tukuomba wewe Muislamu popote pale ulipo, na hili tukio ni la siku 3. Leo tarehe 1 mwezi huu wa 8, lakini vile vile tarehe 9 mwezi, tarehe 3 mwezi wa 8. Haya yote ndani ya 2025. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kihakika hautakiwi kulikosa, lakini kwa wewe ambaye hivi sasa unaliangalia, basi pata faida kutoka katika hili hapa.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Shukrani sana mkuu wa itifaki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, rais wa wasomaji Qur'ani Tanzania Sheikh Muhammad Nasr Amran, na mwalimu wa tajwidi katika Darul Maarif. Somesha vijana, lakini leo umeona ufungue kwanza wewe mwenyewe. Allah akubariki inshallah. Hivi sasa ni tukio la kupandishwa kwa bendera, na utaratibu wetu utakuwa kama ufuatavyo. Sote kwanza tutatakiwa tukae kama tulivyo, sote tutakaa kama tulivyo, na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Mwalimu Nuhu Jabir Mruma ndiye atakayewaongoza mgeni maalum wa kupandisha bendera ambaye ni Shekhe Muhammad Khatibu Kigoda, na ataongozana na mashekhe.
Tatiwa Fatiha hapa na dua maalum. Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
أعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. يا سلام سلام سلام، يا سلام سلام سلام، يا سلام سلام سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
والمجلس الأعلى فريد في الحمى.
Inshallah.
Kuilinda elimu ya dini na kuihami katika nchi yetu ya Tanzania. Hivi sasa sote tutabaki kama tulivyo. Mheshimiwa Mufti pamoja na meza yake kuu yote ataelekea katika ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita kwa ajili ya kuzungumza na vyombo vya habari. Hotuba ya Mheshimiwa Mufti tutaiona kwenye vyombo vya habari 35. Sasa hivi anakwenda kutoa hotuba, kuzungumza na
Unaangalia Alkhair Online TV.